Taarifa ya simanzi na taarifa ya tanzia kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo taarifa kutoka katika bunge hilo ni kuhusiana na kifo cha mbunge wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile. Kupitia taarifa ya ofisi ya bunge ambapo imeeleza kuwa Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile ambaye amezaliwa mwaka 1969 na kufariki dunia 2024, na kwamba Spika wa Bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mbunge anasikitika kutangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 27 Novemba 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa hiyo ya spika imesema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya bunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amesema. Ofisi ya bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, apumzike kwa amani. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma, ofisi ya bunge, Dodoma, tarehe 27 Novemba 2024. Tanzia hiyo na imekuwa ni taarifa za kushtua, Dr. Ndugulile kufariki dunia. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.